Mgurumo ile hali hayo ikapiga kama baragumi vile, kapasuka sehemu mbili, lakini nao walitaharuk, mshtuko ule. Lakini Mungu anathibitisha, anasema iqtarabati saa wa inshaqa alqamar wa in yarau ayatan yuridhu wa yaqulu sihrun mustamir. Iqtarabati saa, kimekurubia kiyama, wa inshaqa alqamar, na mwezi ulipasuka. Na alipoona dalili hiyo akasema ni uchawi wa Muhammad unaendelea tu, kinyume cha vile mtume aliofikiria. Kapata aliopata, wengine kimya kimya wakajua hapana, hawezi mtu kufanya kama hivi, itakuwa si huyu binadamu sio wa kawaida. Ni kweli mtume, lakini kwa kuwa alikuweko Maka hayakuwa mepesi watu kuweza kumfata, lakini ndani ya moyo wao alishajenga kwa muujiza mkubwa baada ya Qur'ani. Muujiza mwingine wa mtume ulikuwa huu, ndani ya mwezi wa Shaaban umetokezea, ndio inaitwa qasmatur rizq. After a short time we face for the forthcoming week the holy month of Ramadan. Kesho kutwa tunaopokea mwezi wa Ramadhan. Allahumma barik lana fi Shaaban wa balligh lana fi Ramadan. Na huko ina likulli shay'in qalba, kila kitu kina moyo. Wa qalbu shahru Ramadhan Lailatul Qadr, na moyo wa mwezi wa Ramadhani ni siku ya Lailatul Qadr. Mtume alipokuwa mwisho wa Shaaban, mawaidha yake akisema lakad jaakum shahrun mubarak, unakujieni mwezi wenye baraka. Tuftahu fi abwabu samai, hufunguliwa milango ya mbinguni. Watughlaqu abwabu aljahim, na ndani ya mwezi huo inafungwa milango ya motoni. Watughallu fi maradatu shayatin, na mashetani wabaya wanatoa pingu. Lillahi fihi laila, Mungu kauweka usiku mmoja, khairun, bora, min alfi shahr, kuliko miezi alfu, which is equivalent to 83 years and 4 months. Unalingana siku hiyo ukiipata sawa sawa na miaka 83 na miezi 4. Hesabu zilizopigwa miezi 1000 sawa sawa na miaka 83. Siku moja tu ile unakuja ku score successful of your whole life in the hereafter. Maisha yako yote unayatengeneza kwa siku moja. We see there is 5 steps through which a human being must pass. Kuna hatua tano wanadamu lazima azipite. The life in the mother's womb, maisha ulioishi katika tumbo la mama. The world life, the second step ni maisha ya dunia. Alafu the life in the grave, kuna maisha kwenye kaburi. The resurrection day, the day of accountability or recompense, siku ya malipo, the judgment day. Hiyo inakuwa the fourth step, hatua ya nne. Alafu kuna finally for good people in the paradise, wazuri wanaenda zao peponi. Evil people, watu wabaya, in the hellfire. So we are supposed to prepare ourselves for the life which is coming after this life. Tunapaswa kujiandaa na maisha ambayo yanakuja baada ya maisha haya. Maisha hayo kama utafanikiwa kwa mwezi huu wa Ramadhani unaokuja, one day, siku moja tu, exclude the other days, hebu iache masiku mengineo, struggle with this day, uhangaike kuigombania hiyo siku moja tu hiyo. Ukipata we miaka 83 yote umefanya ibada wewe, inafuta hii miaka 45 ulioishi, 57, 63.
Kwa ile siku yako moja Mungu anakupa neema, bestowed you and granted you this good opportunity, chance, fursatun dhahabia, fursa ya golden chance ya dhahabu. How you are going to get this sacred day or sacred night of power? Utaipata vipi siku hii? This is our lesson today or topic. Hii ndio maudhui yetu. Habari ya Ramadhani nyingi sana. Ustadhi ametusomea aya nyingi hapa. Tukianza kuichambua tutaingia katika mambo ya sharia. Tuanze kipengee, ufungaji wenyewe uko vipi na nini, na hayo siku zote kwa Wazanzibari haya na uzito. Everyone knows the knowledge, education concerning with this month of Ramadan, all of us we know this. Elimu hiyo sisi sote tunayo, habari ya mwezi wa Ramadhani. Me, I just want to insist and emphasize about the night of power. Mimi lengo langu nataka tupate hiyo siku ya Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Ili tuipate kuna techniques ndo hizo ambazo inabidi tuwe nazo tufanikiwe. Naanza maudhui yangu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira Allahu ma taqaddama min dhanbihi, atakaosimama siku ya Lailatul Qadri anasamehewa madhambi yaliyotangulia. Waqad qala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume amesema taharrau, itafuteni Lailatul Qadri, siku hiyo, fil ashri al-awakhir, katika kumi la mwisho min Ramadhan. Wa an yukthira almuslim min ad-du'a fiha biqawli Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ukiipata hiyo siku, cha kuomba zaidi uombe kwa ajili ya maisha yatakayofuatia. Bibi Aisha alisema araaitu in raaitu, araaita in raaitu, waonaje ewe Mtume kama nitaiona Lailatul Qadr, hiyo Lailatul Qadr, ma aqulu fiha, niseme nini ndani yake ikija neema hiyo? And we are supposed to prepare now for that day. Ukija ukapata a golden chance utasemaje? Prado, jumba la ghorofa, nipate shamba kubwa, almasi. Wewe mpumbavu. Hii inalingana na yule sahaba ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msafara aliokwenda, wamechoka masahaba na Mtume wote wamelala. Sahaba huyo mmoja tu alikuwa usingizi haujamchukua, kajibidisha Mtume akiamka asipate shida, na buli lake liko mkononi. Mtume kuamka tu anakabidhishiwa maji akajisaidie na sahaba huyo. Mtume alizingatia akasema, huyu ananipenda sana huyu, kavunja wenzake wote wamelala na koroma, naamka tu yeye kakaa kidete anasubiri mimi. Akamwambia, salni, niombe. Sahaba naye si mjinga, aliomba alichokiomba Mtume mwenyewe kachanganyikiwa. Hii sawasawa na mtu mjinga Amepata fursa ya kuingia ikulu, kakutana na rais mwenyewe, the president himself, and the president requested him to apply something. Anamwambia omba, umeshaingia ikulu, niko hapa. Basi upumbavu wake, mheshimiwa, naomba chajio changu cha leo. Si mpumbavu huyu? Yaani hiyo fursa uliopata umeingia ikulu, ukiomba chajio cha leo, manake mheshimiwa akusaidie 20,000, 100,000, ndio utakuwa umeondoshea chajio cha. Kwa nini unaenda kuomba hivi? Na mwenyewe anatambua leo anakuja mtu kuniomba. Sasa niulize, kama wewe Muhidini unamwomba nini? Kwa ni rais. Naambia mheshimiwa, imekuwa fursa nzuri, naomba unisaidie boti ya kupeleka watu Dar es Salaam na kurejesha, ikimkinika iwe na uwezo mpaka Tanga, ndio mradi wako. At least kwa rais umempa kazi kidogo, akutafutie we mtu mmoja ya boti ya kuchukua mamilioni, unachuma muda mfupi tu, utakuwa umeomba cha maana, lakini chajio cha siku. Sasa yuso.